Kwa hiyo msaada wa kutawala na kumiliki mwilini, nguvu yake na ustawi wake lazima usababishwe na nini? Na rohoni. Na ukitawala na kumiliki mwilini kwa kupitia rohoni, vile ulivyotawazwa kwa kutumia nguvu za rohoni, hakuna anaweza kukunyang'anya. Kwa nini? Kwa sababu rohoni mamlaka yake ni ya kiungu, na hakuna anayeweza kuwa juu ya Mungu, na mamlaka ya Mungu haiwezi kuwa chini ya mamlaka ya kiumbe chochote. Wangapi wananielewa ninachofundisha hapa? Elewa vizuri. Unapambana sana, unakazana sana, haulali usingizi kwa sababu nataka kunenepa, kustawisha mwili, kufurahisha mwili ili ustawi kwenye mwili. Lakini kumbuka, mwili hauwezi kukumilikisha, hauwezi kukutawazisha. Kutawala na kumiliki ni agizo, ni amri, ni mamlaka, ni haki iliyokabidhiwa roho ambayo ni mtu. Tumfanye mtu akatawale, sio tumfanye mwanadamu akatawale. Umeelewa hiyo kitu?